So swali ambalo unaulizwa mara nyingi sana ni kwamba je, speak to au speak with, right? Inakuwaje watu wanapotumia speak to na inakuwaje watu wanapotumia speak with? Okay. Najibu hapa sasa hivi hili swali. Ukitumia speak to manake ni one way conversation, manake kuna mtu mmoja anaongea, mwingine anasikiliza, kama vile labda mzazi anapomkanya mtoto wake dhidi ya kufanya jambo fulani, basi huyu mzazi anakuwa ana speak to, right? Kwa mfano he spoke to his kid not to misbehave in front of elders. Maana yake hapa ni speak to, maana yake huyu baba anaongea na mtoto anasikiliza, right? Lakini speak with maana yake ni two way conversation, maana yake huyu anaongea na mwingine anajibu, anajibizana kama debate naweza nikasema hivi au discussion, right? So kwa mfano tukasema labda I speak with him and get his opinions, right? I speak with him and get his opinions. So speak to manake ni kuna mtu mmoja anaongea, mwingine anasikiliza, wakati speak with manake ni watu wanajibizana, huyu anaongea na mwingine anajibu. Hiyo ndiyo maana ya speak to na speak with. Kama una swali lolote, drop your comment down in the comment section. I'll be checking them all out. Mimi naitwa Mtumba.